Namaswa, KTN News.
Polisi katika eneo la Kayole hapa jijini Nairobi wanaendesha uchunguzi kuhusu tukio ambalo watoto 11 waliokuwa wametoweka makwao walipatikana katika chumba kimoja mtaa wa Soweto. Ingawa taarifa za awali zilionyesha kwamba walimu wala wazazi wa watoto hao hawakuwepo na ufahamu wowote kuhusu kutoweka kwa watoto hao ambao walikuwa, polisi wanafanya uchunguzi ili kuthibitisha madai kwamba walikuwa chumbani humo wakisubiri kufanyiwa sala ya kutimua pepo wachafu kwa mujibu wa imani ya dini ya Kiislamu.
Kuongea nini hapa? Mnafikiria hapa ni kwenu?
Wamekuwa chumbani humu kwa siku 4. Hapana aliyefahamu waliko, si wazazi, walimu na hata marafiki. Hapana aliyekuwa na habari kuhusu kutoweka kwao na walichokuwa wakifanya. Ila yupo jamaa mmoja waliyemtambua kwa jina Mwalimu na mwanamke aliyehusika katika kuwaleta hapa waliokuwa na ufahamu kuhusu watoto hao. Kwa siku 4 hawajaonana na wazazi wao, hawajakuwa shuleni. Na isingekuwa simu aliyopigiwa afisa wa watoto wa Kayole na mmoja wa wazazi akimfahamisha kuhusu kutoweka kwa mtoto wake, maficho haya yaliyoko Soweto hayangetambulika.
Hata simu kutoka kwa OCS Soweto hapa mahali tuko. Kaniambia nikuje haraka kutoka kwa huko juu, nikuje tusaidie, kuna kesi ambayo inahusu watoto ambao wamefungiwa kwa nyumba na hawajui wanafanyika nini.
Baadhi walikuwa na hasira, ili hali wengine waliodai kupagawa walionyesha dalili za kukosa fahamu, wakitoa matamshi yasiyoeleweka wala kung'amuliwa. Ila polisi walipopandwa na mori na kuwataka waeleze walikotoka na walivyofika hapa, ghafla hali za wengi zikabadilika, wakawa watulivu, labda kwa kuhofia kucharazwa viboko na polisi. Na hapo kukawa na uwezekano kwamba huenda watoto hawa wamepumbazwa ama upo uhalifu fulani unaoendeshwa na watu fulani kwenye mtandao fulani. OCPD wa Kayole Wilson Kosgei amesema uchunguzi utawahusisha wazazi, watoto wenyewe, mshukiwa mkuu na jamaa anayetajwa na watoto hawa kwa mwalimu wao.
Kile kilikuwa kinaendelea kwa hiyo nyumba ni kwamba wazazi wamefungia watoto, wamewaambia kwamba wametupiwa majini na kwa hivyo wanafaa kuombewa majini iondoke ndani yao.
A complaint was raised yesterday when a young man of 15 years disappeared. So the mother of the boy was able to trace the boy to the house of Sophia.
Afisa wa watoto Wycliffe Anami alipojaribu kupata ukweli, majibu kutoka kwa watoto hawa yalionekana kukosa mtiririko. Walidai kwamba ujio wao hapa ulikusudia kufanikisha juhudi za kuwaombea kwa mujibu wa desturi za Uislamu ili kuyakemea mapepo yaliyokuwa yamewavamia, na kwamba imamu aliyestahili atoe huduma hiyo alichelewa.
Mungu na majini nani ya nguvu?
Acha nikwambie, wewe hujaziona. Mungu anaweza kakuotesha kwa ndoto, utaziona. Ukiamka utapata ni ukweli.
Police were, they had a lot of alama dukuduku. This is a school day and children are in the house, going through some religious education in somebody's house.
Maafisa kutoka idara ya jinai wanaendesha uchunguzi ili kubaini ukweli kuhusu tukio hili. Wapo wanawake 4 na mwanamume mmoja.
Pia wazazi tumewauliza wakatuambia watoto ni wagonjwa, tukawaambia ugonjwa unatambulika na daktari. Tumewambia tupeleke watoto hospitalini ili daktari apime tuweze kuona ni ugonjwa uko wapi. Wazazi wanasema hawafai kwenda kwa hospitali, ugonjwa wao sio wa hospitali, ugonjwa wao ni ya dini, ni ya kimila ya Kiislamu.
The lady, Sophia, is like, she's arrogant. She's arrogant. And therefore, we need more time so that she can open up and tell us exactly why she was holding a neighbor's son. The neighbor's son was found with other children, which this lady is claiming they are members of the family.
Kwa sasa washukiwa wote wakiwemo watoto wote 11 wamezuiwa na polisi wakisubiri uchunguzi ukamilike. Shadrack Miti, KTN News.
Unatazama taarifa za KTN leo, tupate kamusi alafu nitarudi baada ya matangazo ya biashara na taarifa zaidi. Kamusi ya leo inaangazia neno linganisha. Hii ni hali ya kufanana kwa mtu au kitu kingine. Inaweza kuwa fananisha. Mfano katika sentensi, polisi ilimlinganisha kijana huyo na mshukiwa mkuu wa uhalifu ulioripotiwa kituoni mwao Baada ya taarifa kueleza.